Ndio mimi nataka nikuulize, ukiangalia wakati wa Kibaki kulikuwanga na mtu ambaye alikuwa anaitwa John Michuki ambaye alikuwa analainisha transport sector, analainisha. Tukakuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, tukakuwa na ule anaitwa Matiang'i, akaanza na information ICT, akanyorosha mambo ya ICT, akamaliza akaenda mambo ya education akanyorosha, akatoka pale akaenda kwa interior akanyorosha. Lakini sasa sisi tukijiuliza, kwako kama waziri wako wa hapa wa wewe ulichagua, ni nani ambaye ana call shots pale? Wote wanakaa mikebe. Sasa unajiuliza nini? Kwa sababu unauliza huyu mwingine ulikuwa umefuta yeye at transport at imefail, ukamleta kwa sports, yeye ndio umemleta kwa interior. That means ndio unaona vijana wanakuheshimu, wanakudisrespect. Unaangalia ule ambaye alikuwa ana oversee vijana wetu wakitupwa kule Kware, alafu wanatupwa pale, and up to today we have no record of who killed those young people. Hata pale bunge kijana alishutiwa tukiwa pale, there is no any police who have been accounted for the death that happened that day. Na alafu ule ambaye alikuwa pale umemleta kuwa ndio naibu wa rais. Ndio unaona vijana wanajiuliza, wanakuandika na kuandika katika mitandao. Nataka nikuulize rais, toka katika mitandao, toka kutoka over promising people, go and work. And these young people will respect you. And that is why the Kenyans, they are not like Uganda. Kenyans, they are not like Rwanda, ambao wanafinyiliwa kama kuku. Kenya, there is freedom and that freedom must be exercised. Na nataka nimuulize Bwana Spika Wetangula, juzi nimekuona pale ukiongea ati kuna sheria. Wewe jua wewe ni speaker, wewe sio sisi ambao tulikuchagua wewe wa ku make the laws. Wewe, that means that also the parliament has been taken over by the executive. Ndio unaona shida mingi zinatoka pale. Bana vyo ndabola makhuwa matinyu kama kaneo bora.